I chose the venue because I can walk from my house to the venue. Na sikunywi, guys, sitakunywa because I have a class at 7. Sitakunywa. I promise. Sikunywi. I want to look at him straight in the eyes. Like, what do you want from me? Wacha nianze kurehearse kizungu. Hi. Hi, hi. Tusemeje? Hello. 7:30. No, 7 my time. It's gonna be 7 o'clock my time. Huku. Na hii ni gani? Ui. Na ameweka hii filter inakaa sijui aje. Ai. Na ameweka filter, tulikuwa tushatoa filter. Ah. Nani ameweka filter, tulikuwa tushatoa filter. So, zile za hi. Alafu ni show long legs pia. Ama ngojeni muone vile nimevaa. Poa. Ajui hata ajui mimi ni nani. Anafikiria ndo ka small girl. Guys, na ni big fish. Nyinyi wacheni nikuwe compost. Ngojeni kwanza nikuwe compost. Nasema hi. Nisifanye hivyo, si ndio? Hii itakuwa cheap. Wewe ni aje? Hii itakuwa rough. Na kapoa, alafu mguu ziko toned. Toned legs. Aki nani ameweka hii filter mbovu hii? Mbona mnaweka filter? Mtoe hii filter. Ai. Yo. So nitasema my name is Esther. Oh, anajua jina langu kwa sababu tulikuwa tushafanya introduction. So sasa hii tu ni what you'd like to drink. Nitasema I'll take black tea. Alafu akisema, aren't you drinking alcohol? No, I don't do alcohol. Ndiye afikiri mi ni msichana mzuri. Kumbe frog. Frog. Alafu ataniuliza, najua ataniuliza, what brings you here? Tamwambia I'm in school. I'm in college. Wakati huu naficha watoto. Wakati huu mambo ya watoto sisemi. Maanake nikisema 5, that's a big number. That's a big number. That's a big number. Ati 5 children. Hiyo tusiseme ama tuseme? Children tuseme? Tuseme children. Mimi naona kama tuseme. Eh? Tuseme tuko na children? No, hatusemi. So nitamwambia aya, swali gani atauliza, swali gani tena anaweza kuuliza? Kama gani? Why are you in the UK? Tamwambia because I'm in school. I'm a human resource professional. Taniuliza, are you working? Yes, I'm a consultant. Yeah. Where do you live? Down the road with my sister. Yes, my sister is married here. She invited me here. Alafu anaweza kuuliza swali gani tena? How is Africa? Beautiful. Great. I work for a company called Akothee Safaris Back. I consult for a company called Akothee Safaris. Probably you can also organize for your safari if you like. Would you like to come to Africa? Alafu hiyo itakuwa tumepita, si ndio? How old are you? Guess. Hiyo kwa how old tamwambia How old do you think I am? Alafu atasema, I'm not good at guessing women's age. I mean, just guess. Alafu atasema, yo 28, 30. Alafu nitasema, clock it. Bas. Guys, I'm sweating. Tumerehearse poa, si ndio? Is there anything remaining? Tamwambia clock it. Yeah. Sitasema no ama yes, manake sitaki kusema age yangu. Hakuji kudate age. Ama anakuja kudate age. That's too much information. TMI hatutaki hapa. Alafu nitakunywa tu tea. Tea. Because you know when you drink alcohol, mimi niko na nini? Niko na ulimi mzito. Nikidrink alcohol naweza kujisahau. Oh, okay. Oh. Yeah. So ukishalewa unaropokwa. And then hivyo tu. Hi Millicent, how are you mama? I'm good, thank you. So this time round I've taken 4 units. Ile research iliniangusha. Nilianguka, nilikuwa na pressure. Research nilianguka vibaya sana. Ulipita? Ah, hukufanya research? Oh, okay. So saizi nishamaliza unit ya nini? Nishafanya HR audit. Alafu nishamaliza. Hilo nilianza nayo. We na leadership. We okay, nimeshamaliza hiyo HR audit, so nataka tu kuanza rehearsals, revision from kesho. So we can pick up revisions vile tulikuwa tunafanya before. And then consultancy and advisory ndio niko katikati. Nimebakisha kama 4 topics. Alafu ulifanya? Ulipita? Okay, sawa. Niko tuna notes ya hiyo accounting metrics na advisory na nini na audit. So nitakutumia notes za audit eh? Okay. I wish ungeniambia unafanya audit ningekutap in kwa class yangu, aki pole. But we can revise audit together. No, si nafanya audit sahi. Nimechukua 4 units. Yani nakwambia nimemaliza kusoma hiyo unit. Sijafanya exam hiyo bado. Ndio nakalia August. So we can revise vile tulifanya ile last time. But nafanya audit, accounting and metrics, advisory na research method. Sikuchukua accounting. Nilikuwa na ile last time nilikuwa na strategic human resource, HRD na research method. Na kule mwanzo nilishafanya audit, counseling, mentoring and coaching. Sahii nimebakisha, nikimaliza Mungu akinisaidia hii August nitakuwa nimebakisha 3.